Naam, imekuwa ni wiki ya machozi kufuatia visa na mikasa ya ukatili vilivyoshuhudiwa. Kifo cha kikatili cha mtoto Asimwe Novarth mwenye umri wa mwaka 1.5 mwenye ualbino kimemgusa karibu kila mmoja, lakini hisia zimekuwa kali zaidi baada ya baba yake mzazi pamoja na kiongozi wa kiroho kuwa miongoni mwa watu 9 ambao wamekuwa nyuma ya ukatili huo wakituhumiwa, huku upelelezi ukiendelea. Bunge limepaza sauti na kulaani mauaji hayo na kuitaka serikali kuja na mikakati ya kisheria kuhakikisha ukatili wa aina hii unakomeshwa. Lakini serikali imetoa sauti bungeni kupitia Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na kutoa maagizo ambayo ametoa maagizo kuhakikisha kwamba kila halmashauri inachukua hatua na kila mmoja anawajibika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa watu wenye albino unazingatiwa. Kabla ya kuendelea kukuambia ni nani tuliye naye katika mizani ya wiki, tumsikilize kwanza Waziri Mkuu alipokuwa bungeni.
Katika kukabiliana na matukio ya aina hii ili yasiendelee kutokea, naelekeza Jeshi la Polisi kufanya yafuatayo. Moja, kuchukua hatua za haraka pindi linapopata fununu ya uwepo wa njama za utekaji wa mauaji ya watu wenye ualbino. Mbili, kuendelea kufanya operesheni ya kuwakamata wote waliotajwa na watakaotajwa kuhusika kwenye matukio ya aina hii kwa lengo la kuua mtandao mzima wa wahalifu hawa, na operesheni hizo ziwe endelevu. Tatu, Jeshi la Polisi, polisi jamii ishirikishwe kamilifu ili kupata taarifa zote muhimu katika maeneo husika na watoa taarifa wote walindwe ipasavyo. Na mwisho, kuendelea kufuatilia kutumia taarifa fiche zinazopatikana kutoka vyanzo mbalimbali. Hii itasaidia kubaini mipango inayopangwa na wahalifu ikiwemo wanaotafuta wateja wa biashara hizo na kuwabaini na kuwachukulia hatua ya kutenda tukio. Wakuu wa mikoa na wilaya, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa watu wenye ualbino. Operesheni hizi zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye ualbino dhidi ya mashambulizi na vitisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mikoa na wilaya zihamasishe uhakiki wa jamii katika kuhakikisha kwamba ulinzi na haki za watu wenye albino unazingatiwa.
Ni maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa bungeni kuhusiana na ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino. Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika mizani ya wiki. Mimi ni Faraja Sendigia. Hapa studio tumemwalika Jamari Rwambo, huyu ni kamanda wa polisi mstaafu mwenye anajiita Kachero mstaafu. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Kajetan Vincent.
Kajetan.
Kajetan Vincent, afisa sheria dawati la familia, kituo cha sheria na haki za binadamu. Karibu sana. Lakini pia tunazungumza na Vicky Ntetema, mwandishi mwandamizi ambaye aliibua visa na mikasa wakati kulipotokea visa vya mauaji ya albino wakati ule. Vicky anazungumza nasi kutoka London. Vicky, karibu sana na tunashukuru kuungana nasi katika mizani ya wiki.
Asante Azam TV.
Nashukuru sana. Pale Dodoma, katika studio zetu za Dodoma tunaye Fatma Taufik, ni mbunge wa viti maalum Dodoma na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ustawi na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa, karibu sana katika mizani ya wiki. Karibu sana, na bila shaka msimamizi wa habari ya sauti ataweka sawa sauti kutoka Dodoma. Labda tuanze na hili, Jamari Rwambo.
Ndio.
Tumesikia maagizo ya Waziri Mkuu kufuatia mauaji ya kikatili ya mtoto mdogo Asimwe na visa vingine vinavyofanana na hivyo vya kikatili. Nazungumza nawe utufungulie mjadala huu kwa sababu wakati yanaibuka mauaji ya albino mwaka 2008, wakati ule pengine yalianza, lakini kelele zilipigwa sana kipindi hicho. Wewe ulikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza wakati ule, na leo yanaibuka tena katika sura hii. Hebu kwanza nipe hisia zako unaposikia haya, ukikumbuka enzi zenu na namna mlivyopambana.
Ya, nashukuru sana ITV, Azam TV kunikaribisha katika Mizani ya Wiki mahususi kuhusu swala hili ambalo limetugusa Watanzania wengi, swala ambalo linasikitisha.
Azam TV.
Lakini niseme tu kwamba mimi nilihamia Mwanza mwezi wa 6 mwaka 2008 kuchukua nafasi ya aliyekuwa kamanda wakati huo. Bahati mbaya sasa hivi ametangulia mbele ya haki, marehemu Zelote Steven. Wakati nilipokwenda tayari kulikuwa na wimbi la mauaji ya wenye ualbino katika kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza. Na aliponikabidhi ofisi aliniambia kwamba moja kati ya mambo yaliyokuwa na mnyima usingizi wakati huo ni mauaji ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo alinisihi nijitahidi kufanya kila ninaloweza kuhakikisha kwamba mauaji hayo nayapa uzito katika kuyashughulikia, jambo ambalo nilipokea kama ndio dira yangu ya kufanya kazi nikiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza. Nikirudi kwa swali lako la msingi kabisa, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali kwa kuliona hili na kulipa uzito unaostahili. Kwa kweli kama taifa hatupaswi kuwa na matukio haya, matukio ambayo wengine tunaamini tulisha yasahau kutokana na yale tuliyokuwa tumeyafanya. Sasa yanapoibuka tena kwa kweli yanatusikitisha. Mimi binafsi nimesikitika sana kwa sababu ya hali hii kutokea, lakini wapongeze polisi kwa kuweza kukabiliana na hili kwa haraka kiasi ambacho cha kuweza kuwakamata watuhumiwa 9 mpaka sasa kama sikosei, waliohusika au wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji haya.
Maanake agizo la kwanza la Waziri Mkuu limeshatekelezwa, kuchukua hatua za haraka.
Hilo hatua za haraka hizo ni hatua za haraka, na kwa wale ambao wanashangazwa kuhusika kwa baba mzazi wa marehemu yule, hata sisi wakati wetu, hata mimi wakati wangu, tulikuwa na watuhumiwa ambao walikuwa ni wazazi wa wale watoto wao waliokuwa wameuliwa. Nakumbuka kuna tukio moja wilayani Sengerema, baba mzazi kabla ya mauaji ya mtoto wake alimhamisha mtoto kutoka sehemu aliyokuwa analala na kumhamishia karibu na mlango, ili wauaji wakija wakisukuma mlango wasipate tabu ya kuwatafuta watu wengine, lakini washughulike na yule. Kwa hiyo haya ni matukio ya kusikitisha, yanahitaji ushirikiano wa kila mmoja. Serikali imeonyesha njia na kuagiza kuwepo na huo ushirikiano. Wasiwasi wangu ambao siku zote huwa nasema, baadhi ya viongozi wetu katika ngazi ama za mkoa au za wilaya hawana utamaduni wa kuwasikiliza wananchi.
Hebu shikilia hapo, nitarudi kwako. Hawana utamaduni wa kusikiliza wananchi, ni kwa namna gani utatupa picha halisi?
Asante.
Ngoja niende Dodoma kwa mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge masuala ya ustawi na maendeleo ya jamii. Fatma, unanipata sasa vizuri?
Nakupata vizuri.
Nakushukuru sana. Miongoni mwa maelekezo ama maagizo ambayo ameyatoa Waziri Mkuu ni pamoja na wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum ya ulinzi kwa watu wenye ualbino, na operesheni hizo zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye ualbino ili kuhakikisha kuna ulinzi wa watu wenye albinism dhidi ya mashambulizi na vitisho. Labda nisikie kutoka kwako, agizo hili unaliona likitekelezwa kwa mtindo gani labda?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, na mimi niendelee sana kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kulibainisha hili jambo na kulizungumzia bungeni na kutoa maelekezo kwamba kwa wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa wao ndio vinara katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino unakuwa, na hili jambo linawezekana, kwamba jambo kubwa hapa ni kuzuia badala ya, yani sasa tukio limeshatokea, mtoto ameshapoteza maisha. Kwa hiyo nadhani pia zile kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa ziendelee kutoa elimu katika jamii zao na kuhakikisha kwamba kuzuia yale mazingira ambayo yanaweza yakasababisha hawa watu wenye ualbino wanaweza wakafanyiwa ukatili.
Lakini ukweli ni kwamba natambua jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana, lakini pia jamii pia imepaza sauti na tumeona kabisa kwamba baada ya tukio la huyu mtoto marehemu Asimwe kwa jina Asimwe ambaye Norbert ambaye amepata madhila haya kwa kuuawa, kwa kweli tumeona kabisa na jamii nayo imelipokea hili jambo kwa masikitiko makubwa. Lakini mimi wito wangu ni kwamba jamii bado inatakiwa ipewe elimu, wazazi walezi wajue kwamba utajiri hautokani na kudhuru au kuua mtu mwenye ualbino. Badala yake watu wafanye kazi kwa bidii. Lakini kubwa, ndugu mtangazaji, linaloshangaza kwamba hata viongozi vya kiroho nao wanajiingiza katika mambo hayo. Kwa hiyo tuone kwamba hili si tatizo dogo, ni tatizo kubwa, ni tatizo katika jamii, ni tatizo pia katika malezi. Watu wamekuwa na dhana gani kuhusiana na mambo ya watu wenye ualbino? Kwa hiyo kubwa ninachoweza kusema ni kwamba inabidi tufanye utaratibu wa kuona jinsi gani tutakavyoweza kuzuia ili kusudi madhara yasije yakatokea kwa albino wengine. Sasa hili ni kwa sababu tu vyombo vya habari vimelisimamia na limeibuliwa. Je, wangapi ambao wameuawa ambao sauti zao au taarifa zao hazijasikika? Kwa hiyo nadhani ipo sababu sasa vyombo vya ulinzi na usalama kuangalia kwa namna ya tofauti kabisa.
Naam. Mheshimiwa
Asante.
Fatma, nibaki kwako kidogo tu kidogo. Unasema elimu itolewe, na kwa bahati mbaya isivyo bahati ni kwamba wanaoaminiwa kwamba wanaweza wakatoa elimu wanahusishwa na kuwa nyuma ya visa hivi vya ukatili, baba kiongozi wa kiroho na watu wa namna hiyo. Tunaweza kufanyaje ukiwa kwenye nafasi ya kushauri?
Ya katika nafasi ya kushauri, pamoja na hayo, bado jambo kubwa hapa ni kutoa elimu ili kusudi watu wabadilishe mtazamo wao wa kufikiri kwamba masuala ya utajiri yanapatikana kirahisi, kwamba watu wanatakiwa wafanye kazi. Lakini kubwa, mimi nadhani bado elimu kubwa sana inatakiwa kutolewa ili watu waepukane na haya mawazo potofu ya kufikiri kwamba eti albino anaweza akasababisha kuwa tajiri. Lakini kama tuna wale wazazi wenye watoto albino wenyewe mbona hawajatajirika? Sasa inakuwaje aenda akatoe viungo vya mtoto wake ili kusudi aweze kupata utajiri? Kwa hiyo mimi nadhani ni ule mtazamo, watu lazima wao wabadilishe ile mitazamo yao, wao na mtazamo chanya kwamba albino ni binadamu kama binadamu yoyote yule na hahitaji kufanyiwa ukatili. Kwa mimi kubwa kwangu bado naamini kabisa swala la ukatili na zile imani za ushirikina ziweze sasa watu watoe hizi imani. Lakini inashangaza mpaka kiongozi wa kiroho naye kuwa na imani za kishirikina, na hiyo nayo ni mtihani pia. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana mbele yetu ya kufanya.
Naam. Ngoja niende London kwa Vicky Ntetema. Vicky Ntetema, bila shaka unatusikia wewe na kuita mwandishi kinara wakati ule ukiibua visa na mikasa ya mauaji ya albino kupitia uandishi. Leo tunayasikia tena yameanza kuibuka kwa mbali. Ukisikia taarifa hizi, nini kinaingia akilini mwako ukikumbuka kazi uliyoifanya wakati ule?
Asante sana. Nasikitika kwamba haya mambo sio kwamba yameanza kuibuka, ni kwamba yanaendelea. Sio kwamba yalikuwa yamesita hapo, yalikuwa yamesimama, ni kwamba yanaendelea, isipokuwa haya sasa hivi ni kwamba yameonekana wazi. Tumeripoti huko nyuma na kuna ripoti nyingine ambazo huwa hazifiki kwenye vyombo vya habari au tuseme hasa hasa havifiki katika vyombo vya serikali. Na kama zinafika hizo ripoti ni kwamba watu wa serikalini hawazifanyii kazi. Kwa hiyo nasikitika sana kuona kwamba miaka imepita, tupo katika karne ya 21 na juhudi zimefanyika katika ngazi mbalimbali, lakini bado haya mambo yanatokea, ukatili unatokea. Kwa hiyo mimi kwa leo nasikitika, yalipotokea nilisikitika. Nilipopata taarifa, mimi nilipeleka taarifa nilizozipata kwa watu ambao nilikuwa nafikiria kwamba watazifikisha katika serikali haraka sana na kuzifanyia kazi, na nikaomba ujumbe nao. Siwezi kutaja taasisi ambako nilipeleka hizi taarifa kwa sababu nafikiri itakuwa sio sahihi Kutaja hapa hadharani, lakini nilichojibiwa ni kwamba zitafanyiwa kazi. Hiyo ilikuwa mwezi wa 5 wakati mtoto Kazungu aliposhambuliwa. Lakini vile vile mtoto huyu Asimwe alipopotea nilitoa taarifa. Maanake mimi bado na watu ambao wananiletea hizo taarifa popote pale nilipo, wananiletea. Kwa hiyo mimi nikatoa hizo taarifa. Nikaambiwa, nikajibiwa na taasisi moja kwamba una RB. Nikaambia sasa, jamani, mimi nimetoa taarifa, ninyi mchunguze huko na muambie polisi kama wa eneo la Kagera kule kama hilo swala wanalifahamu na kama wamechukua hatua gani. Kwa hiyo sasa nikaambiwa kwamba haya tutalifanyia kazi. Nikaletewa ujumbe pia kwamba tumeshaanza kulifanyia kazi, lakini ni ngazi ya mkoa na wahusika wamekwisha ambiwa na wizara husika zimekwisha ambiwa. Kuanzia hapo sijapata tena majibu ya aina yoyote. Hii inasikitisha sana sana. Na kuna wakati ambapo unatoa taarifa, kwa mfano taarifa za mtoto ambaye aliuawa kule Uyui. Mpaka leo kuna baadhi ya vyombo vya serikali vinakataa kwamba yule mtoto hakuwa mtoto wa miaka 6 mwenye ualbino aliyeuawa Uyui, wakati taarifa zipo na wakati ambapo polisi katika eneo alikiri, na sauti yake tunayo, alikiri kwamba alikuwa ni mtoto mwenye ualbino na amefikishwa hospitalini, na mwili umefikishwa hospitalini, na kwamba wanasubiri kutoa taarifa kwa jamii kusudi wajue ni nani kapotelewa na mtoto wake. Mimi nikaendelea kuzitafuta hizo taarifa, lakini baadaye nikaambiwa ninyamaze kwa sababu hizo taarifa zimeshafika katika wizara husika. Nilichoomba ni kwamba sasa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atamke, na nikapeleka hizo taarifa kwa hivyo vyombo husika, atamke. Na hiyo ilikuwa wakati ambapo mtoto kapotea, mwili wake haujapatikana. Sasa nimemsikia hapo Waziri Mkuu akizungumzia kwamba hawa watu waliohusika kwa mauaji ya Asimwe wakamatwe haraka sana, na nimemsikia nafikiri kakaangu Jamal Rwambo hapo akisema hivi kwamba kile ambacho Waziri Mkuu ametamka kimefanyiwa kazi. Watu walikamatwa kabla ya siku ambayo Waziri Mkuu alikuwa ametoa matamko hayo. Nashukuru kwamba kayasema, lakini nafikiria kwamba hizo taarifa au hayo maelekezo yamechelewa sana na inasikitisha sana. Leo katika mwaka 2024 tusingekuwa tunazungumzia kuhusiana na mtoto au mtu yeyote mwenye ualbino kuuawa. Inanisikitisha na nawasikitikia sana wakina mama ambao wao ndio wanaozaa watoto na wao ndio wanaolaumiwa miaka yote tangu mtoto anazaliwa na ualbino, na wao ndio wanaoumia sasa hivi. Judith Richard anaumia sana sana sasa hivi, na ninamshukuru kakaangu hapo Rwambo kwamba kasema kwamba wababa wamekuwa wanahusika kitambo tangu zamani sana. Baadhi ya wababa wanahusika, baadhi ya wababa wanapigana wakati wakija kushambuliwa au wakija watoto wao wakitaka kuchukuliwa, lakini watu wengi ambao wamehusishwa na mauaji au na ukatili wa ukataji viungo wa watoto wenye ualbino ni wababa. Mheshimiwa Fatma hapo amezungumzia kuhusiana na viongozi wa serikali wa kidini kwamba wanahusika. Ndugu yangu Fatma, naomba uanze kusafisha kikombe kuanzia ndani. Usisafishe kikombe kuanzia nje, kwa sababu wanasiasa wametajwa mara zote kwamba wamehusika pia. Sio tu watu wanatafuta utajiri wakitumia hivyo viungo vya watu wenye ualbino kutokana na ushauri wa waganga wa kienyeji. Wanasiasa pia wamo, kuna baadhi ya viongozi wa serikali pia wamo. Hayo mambo tunayo, hayo mambo yapo hata katika mahakama. Nakumbuka katika mwaka 2009 kuna mtoto aliuawa na mashtaka yalifika mahakamani na jaji sio jaji mkuu, alikuwa ni, nitakumbuka jina lake baadaye, alisema wakati huo ndio alikuwa jaji wa mahakama ya rufaa, akasema hivi kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia ni wanasiasa, kuna baadhi ya watu mashuhuri ambao wametajwa katika ile kesi ya yule mtoto alikuwa anaitwa Matatizo Dunia, aliyekatwa viungo na kufariki dunia, kwamba wapo hao watu, isipokuwa hatuwezi kuwataja sasa hivi kwa majina kwa sababu wametajwa na watuhumiwa, wametajwa na watu ambao tayari walishafikishwa mahakamani, walishapewa hukumu ya kunyongwa, lakini hatuwezi kuwataja. Akaiomba polisi kwamba jeshi la polisi liwachunguze hawa watu, lakini kwa sababu ni wanasiasa, kwa sababu ni viongozi wa serikali, hakuna kitu ambacho kilitokea. Huko huko katika bunge kuna naibu waziri wa mambo ya ndani, kuna mwaka aliosema kwamba kuna baadhi ya wabunge humu ndani wanakwenda, au wanasiasa humu ndani na viongozi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo anza kusafisha katika bunge kwanza. Ukiwa katika kamati hiyo, hebu washauri wabunge wenzako wachukue hatua. Mabunge ya Ulaya, bunge la Ulaya, la Umoja wa Ulaya lilishatoa tamko mwaka 2009. Marekani, House of Congress walitoa tamko kuhusiana na mauaji yanayofanyika na huu ukatili unaofanyika dhidi ya watu wenye ualbino nchini Tanzania, walitoa tamko. Bunge la Canada limetoa tamko, AU imetoa tamko. Bunge la Afrika Mashariki lilitoa mapendekezo, sheria haikufika mahali popote.
Sawa.
Lakini pia Umoja wa Mataifa umetoa matamko. Hakuna tamko au sheria iliyotungwa na bunge la Tanzania. Kuna nini? Kwa hiyo ndugu Fatma, uanze hapo tafadhali.
Sawa, Vicky. Sawa. Nakushukuru sana Vicky, nimekupa nafasi ndefu kidogo ili tupate hiyo background na uzoefu na ushuhuda wako binafsi, kwa sababu umekuwa mwanaharakati halisi katika hili jambo. Nibaki kidogo kwako Fatma kabla sijaja hapa studio. Manake amelitupa kwako kwamba anza kusafisha kikombe kwa ndani kabla hujaenda kwa nje. Tafsiri kwamba watuhumiwa wengine ni si tu kutafuta utajiri, pia kutafuta nafasi, vyeo na kadhalika. Nini mtazamo wako katika hilo na ushauri huu aliotoa Vicky?
Ya, kwanza mimi ninachoweza kusema kwamba wale wote watuhumiwa, wanaotuhumiwa, sheria iko wazi kwamba kama mtu ametuhumiwa na ameonekana kwamba ana makosa, inabidi achukuliwe hatua, awe mwanasiasa asiwe mwanasiasa. Na haya inawezekana, maanake sina uhakika kwamba Watanzania wengi bado wanaamini katika shirki, na sio wanasiasa tu, wafanyakazi serikalini, wakulima na watu wengine wote, na mtu mwingine anaweza kaenda kwa mganga kusudi aweze kupata mazao. Kwa hiyo utakuta kwamba hiki kitu inabidi lazima tukitoe katika fikra zetu. Sawa, mimi kama mwenyekiti wa kamati, sisi tuna mpango wetu wa MTAKUWA ambao ni mpango wa kutokomeza aina zote za ukatili, na umekuwa ukiwa implemented na serikali. Lakini pia tumeona kabisa jinsi gani serikali ilivyochukua hatua. Waziri mkuu amezungumza pale, ametoa maelekezo, na sisi kama kamati tutaendelea kuzungumza na kukemea hili jambo na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishauri serikali, kwa sababu kazi ya kamati sisi kama kamati yetu ya ustawi na maendeleo ya jamii ni kuendelea kuishauri serikali namna bora ya jinsi gani ya kupambana nayo masuala ya ukatili, lakini pia kwenye swala la budgeting kwamba ipatikane budget ya kutosha ili kusudi sasa Na swala kubwa bado tunatakiwa tubadili mitazamo ya watu kuhusiana na swala zima la ushirikina. Kwa hiyo ushirikina hauwezi kusema tu kwamba ni wanasiasa peke yake, hapana. Yani ni Watanzania wengi sana bado wana imani hizo. Sasa je, tunafanyaje kutoa fikra hizo za ushirikina kwamba mimi nitafanikiwa kwa kumdhuru mtoto albino, au mimi nitaweza kufanya jambo langu likaenda vizuri kwa kupata viungo vya albino? Kwa hiyo yote hayo inabidi lazima tuyazungumze wote, tupaze sauti, kila mtu kwa nafasi yake, lakini sio kumpinpoint mtu fulani kwamba hapana. Tunachotakiwa ni kwamba tupaze sauti, jamii itambue kwamba hii ni tatizo katika jamii, kwa hiyo tunakabiliana nalo vipi basi, lakini na vile vyombo vya sheria viweze kuchukua sheria inavyotakiwa. Lakini kubwa ni kwamba hizi sheria nazo zitekelezwe, kwamba kama mtu kahukumiwa kunyongwa kweli kabisa amemuua albino, basi anyongwe au awe. Mbona tumeona juzi kuna vijana wale watano kutoka kwenye baadhi ya nchi huko Falme za Kiarabu, si wamepigwa risasi hadharani? Sasa kama wakifanyiwa kama vile, kuna wengine watafanya, si lazima wataogopa. Kwa hiyo sasa mimi nadhani kubwa ni kwamba tusiwekeane lawama, ni kwamba tuone namna gani tutakavyoweza kuielimisha jamii hili jambo litokomee. Tunajua kabisa kwamba ni jambo ambalo limekuwa likifanyika muda mrefu, limekuwa likifanyika kisiri, lakini sasa kwenye miaka 2008, kuanzia 2005, 2006 mpaka 8 na kuendelea, ni kwamba ilikuja kubainika baada ya uchunguzi uliofanywa na baadhi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo tunawashukuru sana wale waandishi wa habari walioliibua hilo. Inawezekana hili jambo liko muda mrefu sana. Sasa rai yangu ni kwamba kubwa ni kwamba tuendelee kutoa elimu ili kusudi watu waweze kubadili mitazamo yao.
Sawa. Nakushukuru sana. Vincent, wewe unatoka kwenye dawati la familia, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Sawa.
Ndani ya familia ndiko visa vinakuanzia. Viki anatuambia ukianza kuosha kikombe anzia ndani. Sasa ndani ndiko kwenye matatizo, baba anatuhumiwa kuhusika. Ukiwa kama mshauri, nini unaona
Ukiangalia kwa undani kweli ni jambo ambalo linasikitisha, na kwenye ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2023, kati ya mambo ambayo yalibi highlighted kwenye ile ripoti ilikuwa kwamba watoto wanafanyiwa ukatili, lakini huu ukatili ni wakina nani wanawafanyia huu ukatili? Ukienda kwa ndani unakuta kumbe ni watu wa karibu kabisa. Na yule mtu ambaye anakuja kukuumiza ni mtu ambaye anakujua vizuri, amekaa na wewe na anakujua ni wapi anaenda kukuumiza au kukufanyia jambo. Matatizo ya afya ya akili yamekuwa ni mengi na yanatokana na sababu tofauti tofauti, ikiwepo pia mila na desturi na imani za watu. Na limekuwa ni jambo gumu sana inapofikia kumtoa mtu kwenye kitu ambacho anaamini, kumrudisha kwenye ile mantiki ya ukweli kwamba kile kitu ambacho anaamini huenda hakiwezekani.
hakiwezekani?
Mimi nadhani jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa wakati huu, wakati tunaangalia namna ya kuweza kuelimisha watu, tunapojua kwamba swala la kumtoa mtu kwenye swala ambalo anaamini ni swala ambalo litachukua muda, hawa ndugu zetu ambao ni wana ulemavu, ni albino, wanawezaje kulindwa wakati huo? Ni namna gani tunaweka mikakati gani ya kuweza kuwalinda wakati huo, ili jambo likienda kufanyika? Kwa sababu nimesikia watu wengi tunasema kwamba tutoe elimu, tutoe elimu kwa jamii. Sawa, tutatoa elimu, lakini hii elimu inaenda kuwakuta watu na itachukua muda gani? Kwa sababu ni swala la kusensitize, kuwafanya watu waweze kuelewa.
Maagizo ya waziri mkuu ni kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wahakikishe kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum ya ulinzi kwa watu wenye albinism.
Okay, sawa. Ulinzi kwa watu wenye albinism, lakini je, ni namna gani hizi kamati zinaenda kuwekwa? Utaratibu gani unatumika kwenda kuweka hizi kamati? Kwa sababu unaweza ukaenda ukaweka hizo kamati za ulinzi, lakini pia hizo kamati za ulinzi zikawa ndio tatizo pia, kwa sababu ni watu ambao wako expert kwenye hizo fields ambazo tunaenda kuwaweka hao watu ili wafanye hizo kazi. Kwa mfano tumezungumzia kuhusiana na swala la watu wa kutoa elimu. Ni watu gani ambao wanaenda kutoa hizi elimu kwa hao watu ambao tunaamini wanahitaji kupata elimu kuelewa kwamba jambo ambalo linaenda kufanyika au kitu ambacho anaenda kukifanya ni kitu ambacho kinaenda kumdhuru mwenzake na hakimsaidii.
Kwa hiyo hakuna tunachoweza kufanya.
Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza kufanya, Precaution measures ambazo tunaenda kuzichukua sasa hivi ni pamoja kwamba kuangalia, ndio tumesema kwamba tunaweka kamati za ulinzi, lakini hizi kamati za ulinzi lazima ziwepo na utaratibu wa kuziweka, na watu wanaoenda kuchaguliwa kuwa kwenye hizo kamati ni watu ambao wataenda kweli wako kwenye hiyo field, wanaelewa kile kitu ambacho wanaenda kukifanya na wakifanye kwa umakini.
Nakushukuru.
Nasema hivyo kwa sababu tukirudi, kwa sababu ni swala la, niko kwenye masuala ya kisheria pia. Mahakama imekuwa ikilaumiwa sana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa labda huenda watiwe hatiani, lakini mwisho wa siku wameachiwa na wako kwenye jamii wanazunguka na wanajulikana kabisa kwamba hao watu walifanya matukio ambayo walikuwa wanastahili kuhukumiwa. Swala linakuja, kwa mfano tunapozungumzia masuala ya kesi za jinai, tunaenda moja kwa moja mpaka kwenye upelelezi. Ni wakina nani wanaenda kufanya upelelezi ili kuweza kutoa ushahidi wa kuweza kumtia huyu mtu hatiani? Kwa sababu mahakama itatoa hukumu kutokana tu na ushahidi na upelelezi ambao unakuja mezani. Kama mahakama itashindwa kufanya reasoning ya kuelewa kile ambacho kimepelekwa mezani pamoja na upelelezi, mahakama haiwezi ikatoa hukumu ya kumhukumu mtu kama hujathibitisha pasipo shaka kwamba kweli huyu mtu anahusika. Kwa hiyo turudi nyuma tuangalie pia kwenye hizi fields ambazo watu wapo, wapelelezi mpaka hao ambao wanaenda kufanya usalama.
Sawa. Sawa, tunaye Kachero mstaafu hapa atatuambia kidogo.
Yeah.
Nilikukatisha sehemu ulipoishia, lakini yako mengi yameibuka, natamani kusikia kutoka kwako. Lakini mkumbushe tu mtazamaji kwamba hii ni Mizani ya Wiki. Kinachotuleta pamoja na wadau hawa ni kujadili kutokana na kile ambacho kimetrend wiki iliyomalizika, visa na mikasa ya mauaji ya watu wenye albinism na ukatili wa aina hiyo, na hasa tukiangazia mtoto Asimwe Novarth ambaye ameuawa kikatili, wahusika wa karibu kabisa, baba yake mzazi na kiongozi wa kiroho pia wakiwa miongoni mwa wanaotuhumiwa. Tuna nafasi ya kufanya kama jamii, kama serikali, kama familia katika kuhakikisha usalama wa watu hawa. Hii ni Mizani ya Wiki, mimi ni Faraja Sendegeya. Naam, tumerejea. Hii ni Mizani ya Wiki na tunaye Jamali Rwambo, Kachero mstaafu. Wakati wa visa vya ukatili wa mauaji albino mwaka 2008 ulikuwa kamanda polisi pale Mwanza, na wakati tumeanza kuzungumza ulijaribu kutaka kueleza kitu kwa undani kwamba kuna kitu kinakosekana mahala. Karibu.
Nilimaliza kwa kusema kwamba baadhi ya viongozi katika ngazi zote zilizotajwa kwamba wanaweza kusaidia, nina mashaka nao katika maana ya kwamba wameonyesha hata kabla maagizo haya kutokuwa na utamaduni wa kusikiliza. Hawapo tayari kuwasikiliza watu wanaokwenda kwa shida mbalimbali, na labda maagizo yatoke juu ndipo sina hakika kama viongozi katika ngazi hizo wanazo namba hata za viongozi wa vyama vya wenye ulemavu. Mimi nitatoa mfano hai. Wakati nikiwa Mwanza, mwenyekiti wa watu wenye ualbino alikuwa Bwana Alfred Kapole. Tulishirikiana naye vizuri na mpaka hivi ninavyozungumza, licha ya kustaafu miaka 11 iliyopita na kutoka Mwanza kule miaka 14 iliyopita, bado tunaendelea kuwasiliana. Nilijiweka katika nafasi yao kama kiongozi, niliguswa na vitendo vilivyokuwa vinafanywa kwao. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kusikia, kushauriana nao katika kuyamaliza ya matatizo. Na bahati nzuri kwa wakati ule tulifanya vizuri kufikia hatua ya kuonekana
Kitu gani Jamali Rwambo unachokikumbuka ambacho unaweza ukasema kama ushahidi wa mafanikio yako wakati ule? Na wakati ule moto ulikuwa mkali zaidi.
sahihi kabisa. Ni kwamba wahusika halisi walikamatwa na kufikishwa mahakamani, lakini hawakukamatwa kwa ajili ya kupiga ramli, kwa ajili ya kubahatisha nani anahusika na nani. Hapana, tuliwaendea wananchi mkoa mzima wa Mwanza na kuwaomba tushirikiane katika kulimaliza tatizo hili. Kwao nilichohitaji ni kupata taarifa sahihi za watu wanaojihusisha na vitendo hivyo, na huwezi kutoa taarifa kwa mtu yeyote yule ili mradi tu yupo katika ngazi ya uongozi. Sio kweli. Lazima mtu akuamini ndipo anapoweza kukupa taarifa. Lakini licha ya kuwaomba Nilirahisisha pia utaratibu wa wananchi wa Mwanza wanaohitaji kuniona bila kipingamizi.
Kukuona kwa urahisi.
Niliwaagiza wasaidizi wangu, mtu yeyote anayehitaji kumwona Kamanda Rwambo asiulizwe anatoka wapi, ana shida gani na kama ana appointment. Yaani aje tu. Na ilikuwa hivyo, mtu yote aliweza kuja. Mtu pekee ambaye angeweza kumuuliza ni yule msaidizi wangu wa karibu, labda PS, ndiye atayejua kama nina mtu pale ofisini, atamwambia subiri, lakini akiona kwamba anaweza kupita anamruhusu nenda.
Atamwambia subiri. Ikusaidiaje?
Lakini hiyo ilisaidia sana, watu walikuja na wakaleta taarifa za wahusika. Kwa hiyo mimi nilizipokea taarifa kutoka kwao, na mimi nikawatuma sasa wasaidizi wangu wafanye kazi ya kuwakamata walio bila kuonana na yule mtoa taarifa. Kwa hiyo mtoa taarifa yeye yupo kwake huko, yeye kanipa taarifa mimi ambaye ameniamini. Lakini sasa hivi hitaji kumwona mkuu wa mkoa, hitaji kumwona mkuu wa wilaya baadhi, mhitaji kumwona sijui mkurugenzi, hitaji kumwona yeyote katika hao,
Sasa sikiliza. Wametengeneza ukuta.
utawekewa vikwazo hata ukiwa na taarifa ya haraka na muhimu ambayo ingeweza kuwasaidia. Labda nirudi kwa dada yangu Viki.
Viki.
Viki amefanya kazi nzuri na anaendelea kufanya kazi nzuri. Bahati mbaya sana, sisi binadamu nadhani tuna ombwe au tabia ya kuwachukia watu wanaofanya vizuri. Sijui kwa nini, sijui. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya vizuri wakati fulani anachukiwa tu. Mimi marafiki zangu wengi walikuwa wanahabari. Wanahabari walikuwa wananipa taarifa nyingi ambazo baadhi ya viongozi wa serikali, viongozi wa polisi wakiwemo, wanawachukia wanahabari.
Sasa
Urafiki na wanahabari unasaidia sana katika
Kamanda Rwambo uliwezaje? Sikiliza hii kitu.
Ndio.
Maelekezo ya Waziri Mkuu anasema kuendelea kufuatilia kutumia taarifa fiche zinazopatikana kutoka vyanzo mbalimbali vya habari. Sio habari, vyanzo mbalimbali.
Sahihi kabisa, sahihi. Sawa.
Na Viki ukimsikiliza kila alipotoa taarifa ambayo kimsingi ni taarifa fiche, majibu yake kama majibu aliyopewa kama yanamkatisha tamaa hivi namna hii
Hazikufanyiwa kazi. Ndio hayo matatizo unayosema. Mimi naweza kutoa mfano. Mimi natembea kifua mbele kama mmoja kati ya machampion ambao kwa wakati wetu tuliweza kufanya. Lakini katika hii miaka yote nani amewahi kuniuliza lolote katika kazi yote, kuanzia waziri wa mambo ya ndani, bwana,
kuhusiana na mbinu ulizo.
Kamanda Rwambo upo, unadhani katika hili tufanye nini? Au wakati wako ulifanikiwa vipi? Nitamweleza. Na hizo mbinu hazifi, zinaweza zikabadilishwa tu katika hali ya sasa. Mbinu kubwa ni kuwashirikisha wananchi, kwa sababu uhalifu ni zao la jamii, wapo kwenye jamii, jamii inajua. Sasa jinsi gani unazipata taarifa kutoka kwa jamii ndio tatizo. Wanaotakiwa kupewa taarifa hawapo tayari kupokea taarifa.
Na watoa taarifa sasa wanaogopa.
Huwezi kutoa taarifa kwa kila mtu, lazima muamini huyu unayempa taarifa atazifanyia kazi, kwa sababu pia zinaweza zikamgeukia yeye. Nimemsikia pale mheshimiwa mbunge katika juhudi wanazozifanya kama kamati yao. Mimi sipigi debe uniite, lakini wakati fulani mkihitaji ushauri wa mawazo kutoka kwa watu ambao wanaweza kusaidia matatizo, waiteni bila hofu yoyote. Tupo na tunaweza kusaidia, kwa sababu hii kitu inaumiza sana. Inaumiza. Akina mzee Pinda wapo, wanajua jinsi ambavyo hili lilivyokuwa tatizo na jinsi walivyoshughulikia. Wakati fulani nitatoa mfano mmoja ulio hai hapa. Unapotoa maagizo ambayo yasipotekelezwa ukashindwa kuchukua hatua, wakati fulani nayo inakuwa tatizo.
Kuwafuatilia.
Nakumbuka siku moja mzee wangu Pinda katika kikao kimoja cha majumuishi baada ya ziara yake ya kanda ya Ziwa kuhusu haya masuala ya wenye ualbino, kiwa Shinyanga pale, aliagiza kwamba kutoka siku hiyo mkuu yeyote wa wilaya Ambapo tukio la mauaji ya wenye ualbino likitokea, ajihesabu hana kazi. Tunamaliza kikao usiku ule ule, mkuu wa wilaya ya Sengerema, nadhani by then alikuwa mzee Pallangyo, likatokea tukio. Mzee wa watu na umri wake akasema, ya Rabbi, maana sasa kazi sina.
Sina.
Mzee Rwambo tunafanyaje hapa? Lakini bahati nzuri tuliweza kushirikiana kuhakikisha kwamba tumetatua lile tatizo. Kwa hiyo ni kwamba tunapokuwa na nia ya dhati ya kumaliza ya matatizo yanawezekana.
Sawa. Sawa, ngoja niende kwa Mheshimiwa Taufik. Mheshimiwa Fatma Taufik, umesikia maoni ya Jamal Rwambo Kachero mstaafu huyu ambaye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele kwa maelezo yake wakati ule, na bila shaka Vicky anaweza akatuambia maoni yake na ushauri wake umeupokeaje?
Naam. Ya, nimeupokea vizuri kuwashirikisha wale wote ambao waliokuwa kwenye kampeni hii katika kupambana. Hiyo wala sio tatizo. Sisi kama kamati kuwaalika is not a problem, na hilo tumelichukua, tutalifanyia kazi.
Nakushukuru sana. Lakini ukijaribu kuangalia maelezo yake pia kubwa zaidi inaonekana viongozi ambao wanapaswa kuaminiwa kupewa taarifa wametengeneza kama ukuta hivi dhidi ya wananchi, kiasi kwamba unaona hata maelezo ya Vicky yanakupa picha kwamba unawafanya watu wa taarifa fiche kama maelekezo ya waziri mkuu yalivyo, waogope kwa sababu hawaoni kama watapokelewa vizuri kwa siri na kuheshimiwa taarifa zao.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ninachosema, nitaomba nikwambie ndugu mtangazaji, mimi pia ni mkuu wa wilaya mstaafu.
Sawa?
Kwa hiyo kitu kinachozungumzwa nakielewa. Mimi sidhani kama ni viongozi wote ambao wanakuwa wanaweka ukuta, inawezekana labda kuna baadhi tu ya wachache.
Sio wote.
Lakini sasa kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo, mimi naamini kila mtu, hata kama yule ambaye alikuwa anajaribu kuweka ukuta, ataona kwamba ni wajibu wake sasa kutekeleza maelekezo na maelezo ambayo amepewa na Waziri Mkuu. Na hili tatizo ni la kwetu wote, jamii yote. Kwa hiyo kila mtu inabidi asimame kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tunalizuia. Na hili swala la kupata taarifa, mimi nadhani ukiwa kama kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi ya wilaya au mkoa, taarifa ndizo zitakazokusaidia wewe ili kusudi uweze kufanya kazi yako kwa ufanisi. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kama wapo baadhi yao wachache, basi wajirekebishe. Na mimi nazungumza kwa sababu na mimi ni mkuu wa wilaya mstaafu.
Nakushukuru sana. Ngoja niende kwa Vicky. Vicky uko nasi bado bila shaka, na kushukuru kwa kuendelea kubaki nasi. Ukiwa kwenye nafasi ya kumbukumbu ya kazi uliyoifanya ya uandishi wa habari, maana Mheshimiwa Taufiki hapa anakiri kwamba mengi yaliibuliwa na utafiti ama uandishi wa kiuchunguzi. Ukiwa kwenye nafasi ya kutathmini kazi zetu waandishi, unatuona tumejaa kwenye nafasi zetu katika kuhakikisha tunatoa elimu na kufichua visa vya namna hii pengine?
Nafikiri vyombo vya habari kwa sasa hivi vinajitahidi kama huko nyuma ambavyo ilikuwa, vinajitahidi kutoa taarifa. Faraja, ukuwa Radio Kwizera wewe wakati
Nilikuwa
tunakumbuka taarifa zako. Sasa ni kwamba kama alivyosema kakaangu Rwambo, kutoa taarifa za kiuchunguzi, kuzifanyia kazi zile taarifa na kuzitangaza ni kitu kimoja. Zile taarifa kuchukuliwa na viongozi wanaohusika na kuzifanyia kazi ni kitu kingine, kwa sababu kuna wakati mwingine mwandishi wa habari anakuwa na taarifa tena amezifanyia kazi vizuri sana, lakini anazimwa au kutoka pale pale na wahariri, kwa sababu hizo taarifa ni nyeti, au wahariri wanatoa taarifa kwa wanaohusika na zile taarifa ambao wengi ni viongozi, iwe katika serikali, iwe katika bunge, iwe katika wafanyabiashara, iwe katika polisi, watatoa zile taarifa, bwana, kuna taarifa hizi tunataka kuzitoa, unasemaje? Zitazimwa. Zile taarifa zitazimwa. Kuna wakati Jenerali Ulimwengu miaka ya nyuma alishatamka akasema, wakati mwingine wahariri wanapima nafasi yao, nafasi ya vyombo vyao na pia wao binafsi, kama hizo taarifa zitatolewa zilivyo. Kwa hiyo kama tukiwa na Waandishi wa habari ambao wanatoa taarifa nzuri za uchunguzi na zimefanyiwa kazi, hebu tujaribu kuzitoa hizo taarifa, wahariri waweze kuzifanyia kazi, zitoke kama zilivyo. Unapozitoa hizo taarifa wewe kama mhariri kwa watu ambao ndio watuhumiwa katika hizo taarifa, inamaanisha unamuuza hata huyo mwandishi wako wa habari. Na bado waandishi wa habari, kuna ile bahasha ya brown ya kahawia ambayo tunazungumzia kwamba ni rushwa, bado hivyo vitendo vinaendelea. Kwa hiyo kwa kweli hata juhudi zikifanyika, bado kuna nguvu ambazo zinawazidi waandishi wa habari ambazo zinawafanya hizo taarifa zisitolewe. Kwa hiyo mtu kazi yako umeshaifanya, unaambiwa nyamaza, inaumiza. Lakini jitihada bado zinaendelea. Sasa nikirudi huku kwa ndugu Fatma, mimi naomba hivi, hakuna sheria ambayo Bunge la Tanzania limetoa yenye makali kuhusiana na kukomeshwa kwa mauaji na ukatili wa aina yoyote ile, iwe ubaguzi, iwe unyanyapaa dhidi ya watu wenye ualbino. Hakuna. Hakuna tamko ambalo tunaweza tukasema hivi kwamba limetoka bungeni, licha ya hili la waziri mkuu kwa sasa hivi, ambalo tunaweza tukasema kwamba haya maelekezo ndiyo, lakini yana nguvu gani za kisheria? Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, polisi wasipotekeleza wanafanyiwa nini? Sana sana atafukuzwa kazi, sana sana atahamishwa kutoka mahali pamoja kwenda pengine. Lakini kwa sababu hakuna sheria zenye meno ambazo zitawawajibisha hawa watu, ni kwamba hayo maelekezo yatabaki kuwa maelekezo. Marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5, alitamka haya kabla ya hata hajawa rais, alipokuwa katika kampeni za uchaguzi, akasema kwamba hataki kuona watu wenye ualbino wanafanyiwa madhila ya aina yoyote. Na akaendelea hivyo na akasema hayo maelekezo, baadhi ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Majaliwa ameyatamka yalitolewa na marehemu Rais Magufuli. Lakini ni kwamba wakati ameondoka duniani, ametutoka duniani, hivyo vitendo vikaanza tena. Watu walitekeleza kwa uoga, lakini sio kwamba walikuwa wanatekeleza kwa sababu wana dhamira ya kutekeleza. Na hiyo ni kwa sababu hakuna sheria ambayo itawabana, hakuna. Kwa tunafanya warsha na polisi siku 2 au 3 kabla ya mheshimiwa, kabla ya Kamanda Sirro hajateuliwa kuwa IGP. Na baadhi ya polisi ambao walifanya uchunguzi kuhusiana na walihusika kabisa kuhusiana na vitendo hivi vya ukatili walisema hivi kwamba katika jeshi la polisi kunakuwa na ugumu ambao unawafanya wasiweze kutekeleza majukumu yao vizuri. Na hii inatokana na kwanza waoga wenyewe. Utamkamata mganga wa kienyeji wakati wewe unamtembelea mganga wa kienyeji, na sisemi wote, nasema baadhi, hata hawa wanasiasa nasema baadhi. Halafu kuna rushwa, kuna swala la rushwa, kuna swala la mawasiliano na vifaa vya mawasiliano na usafiri kuyafikia maeneo ya mbali. Lakini pia baadhi yao wanaamini katika uchawi, kwa hiyo anaogopa kwamba akienda kufanya uchunguzi mganga wa kienyeji atamroga.
Nakushukuru sana.
Namshukuru sana Mambo kwa sababu nimefanya naye kazi vizuri na alinipa timu ya polisi jamii kusudi nifanye nao kazi mwaka 2008. Na nakumbuka aliposema kwamba katika mkoa wa Mwanza kutakuwa hakuna mauaji tena ya watu wenye ualbino. Tukaanza kupata matukio nje ya mkoa wa Mwanza wakati yeye alipokuwa anafanya hizo kazi. Kwa hiyo Alifanya kazi vizuri sana. Waliomwangusha ni baadhi ya polisi. Na mimi nakumbuka nilikwenda Magu, nimepata idhini ya mkuu wa mkoa kutembelea maeneo yote. Nikaenda Magu, nikakutana na mkuu wa wilaya, tukazungumza ofisini, akanielewa, nikampa barua niliyoipata kutoka mkoani, nikamwambia na kwamba RPC Rwambo ana hizo taarifa. Baadaye wakati nimetoka kwa mganga na nina taarifa hizo, mganga na kule kwa mganga wa kienyeji kule Lamadi, alitokea polisi ambaye alikuwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Yeye ndo aliyenichongea kwa waganga wa kienyeji kwamba huyu hapa ni mpelelezi, sio mfanyabiashara kama alivyojiita. Kwa hiyo kuna polisi ambao wanawaangusha hata makamanda ambao wamewatuma.
Nakushukuru.
Pengine kamanda wa polisi anaweza akawa, RPC anaweza akawa amefanya kazi nzuri sana, lakini wanaangushwa na hawa watu. Sasa si ndio hapo sasa waganga wa kienyeji wakaanza kunishambulia. Lakini pia mkuu wa wilaya alinitishia kwamba atatumia ile sheria ambayo ni Regional Administrative Act ambayo inamruhusu yeye kama mkuu wa wilaya kuniweka ndani kwa siku 3 bila hata kunifungulia mashtaka. Akaniambia niende ofisini kwake nikazungumze naye kwa sababu niko katika wilaya yake na ninawachunguza waganga wa kienyeji bila idhini yake. Kumbuka kwamba nilipita hapo kabla. Kwa hiyo mimi sikwenda kwa sababu sheria naijua. Waandishi wa habari tuzijue sheria ili kusudi hizo sheria ziweze kutulinda. Ukizijua sheria zinazokulinda zitakulinda.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana Vicky kwa ushiriki wako katika Mizani ya Wiki. Na labda nimalizie kwa Fatma. Fatma, ukisikiliza wabunge waliotoa michango, miongoni mwa maneno waliosema ni kutaka sheria kali itungwe. Vicky naye anaweka msisitizo katika hilo eneo, akitoa mifano kwa mabunge mengine duniani ambayo yametoa matamko na kuweka mkazo katika hilo eneo. Lakini unaiona hiyo fursa ya kuweka mkazo wa sheria kali itakayokuwa dhidi ya ukatili wa aina zote?
Of course, yeah, hiyo ni sahihi kabisa, kwa sababu tunaona kwamba pamoja na sheria zilizopo bado tunaona watu wanaendelea kufanya masuala hayo ya ukatili. Kuweka sheria kali zaidi, na ndiyo maana nimetoa mfano nikasema kwamba kuna tukio lilitokea katika baadhi ya nchi za Kiarabu, wale wahalifu waliuawa mbele ya hadhara. Sasa kama na sisi tutakuwa tuna sheria kali zile ambazo zitawafanya watu wengine waogope, maana yake wataogopa. Lakini kubwa lingine ambalo naweza kushauri ni kwamba itabidi sasa kuwe na utaratibu wa kuhakikisha tuwe tuna takwimu sahihi za hawa watu wenye ulemavu wa ngozi pale wanapozaliwa na kuwafuatilia ili kujua kwamba ulinzi wao na usalama ukoje. Sasa bado hili nalo tutaendelea kuishauri serikali sisi kama kamati tuone namna bora ya kuweza kufanya kwamba katika hospitali zote za wilaya, katika vituo vya afya nchi nzima, wamezaliwa albino wangapi. Na hili jambo inawezekana kwa sababu kama inawezekana kwamba na wenzetu Wizara ya Afya wana utaratibu mzuri sana wa kutoa taarifa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba itabidi sasa uwekwe utaratibu wa kuhakikisha kwamba hawa watu wenye ualbino nao kunakuwa kuna takwimu sahihi kwamba wakizaliwa ijulikane wamezaliwa wako wangapi.
Nakushukuru sana.
Hiyo nayo pia inaweza ikasaidia.
Nakushukuru sana Fatma Fatik, Taufik. Mwisho japo si kwa muhimu, muda wetu hauturuhusu sana kuendelea. Jamal Rwambo Kachero mstaafu, maneno machache ya mwisho, ushauri wako. Mengi umeshasema, lakini ni nini ambacho tutoke nacho?
Ya kwamba hili tatizo ni aibu kwetu sote, aibu kwa taifa. Kwa hiyo kila Mtanzania mahali alipo aone jinsi gani anavyoweza kuwajibika katika kuzuia mauaji ya wenye ulemavu wa ngozi. Na hizi mamlaka zilizopewa maagizo ya kuona jinsi gani ya kulishughulikia na kukomesha ya matatizo, ni wasihi tu kwamba wasitumie kura za maoni katika kuwabaini watu wa kuwapa taarifa. Kura za maoni zimeonyesha kuto kufanya kazi kwa sababu mbalimbali, sababu za kisiasa, sababu za chuki binafsi, sababu za... Kwa hiyo watu wakiambiwa waende wapige kura kuonyesha nani anahusika na mauaji ya wenye anaandika majina ambayo utashangaa unapoyasoma.
Mwenye kisa nao anasema hapa hapa ndo
Hilo la pili. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, endelea kuwa mkali kwa eneo hili na Mungu atakusaidia sana. Na siku moja ikikupendeza katika ile chai ya saa 10 nikaribishe tu tubadilishane mawazo pale. Utapata mawili matatu ambayo yanaweza kusaidia huku chini. Kama wasaidizi wako wanaonekana kuto kutusikiliza sikiliza, basi waagize watusikilize. Tunayo mengi. Na ninapozungumzia Jamali Rwambo kama mstaafu, wapo wastaafu wengi katika maeneo mbalimbali wanaoweza kusaidia taifa hili kwa maoni tu, na wasiogopwe kwa kuwa wanakuwa wakweli pale wanapotoa mawazo yao.
kwa maoni. Nakushukuru sana Vincent kwa maneno machache mwisho.
Mimi kwa maneno machache ya mwisho naweza kushauri tu kwamba kwanza kwa polisi wanapokuta matukio kama haya tunaomba reaction yao iwe ya haraka sana na ya dharura, kwa sababu wakichelewa maanake madhara yanakuwa makubwa zaidi.
Na wengine watu wa siri sasa
Lakini urgent reaction yao urgently ni muhimu sana. Lakini pia kwa bunge ni vizuri likafanya utaratibu wakaallocate budget maalum kwa ajili ya kuweza kuallocate kwenye ulinzi wa hawa ndugu zetu ambao ni maalbino ili kuweza kuwalinda. Lakini pia sheria kwa kweli ina mwanya mkubwa na kuna pengo kwenye sheria kwa ajili ya kulinda sio albino tu peke yake, lakini sheria ya ukatili kama ukatili yenyewe hatuna Tanzania. Japokuwa kuna sheria ya jinai sura ya 16, lakini ile ambayo ilitengenezwa maalum ili be incorporated kule tu, lakini hatuna ambayo imejitenga yenyewe kwa ajili sheria ya ukatili dhidi ya ukatili hatuna.
kama sheria dhidi ya ukatili ni sheria ya jumla jumla hivi,
Yes. Kwa hiyo bunge linaweza likafanya huo utaratibu tukaweza tukapata hiyo sheria. Na hiwe ni kwa haraka, kwa sababu tumekuwa tunazungumza sana kuhusiana na mambo ya sheria, lakini imekuwa ni vigumu au imekuwa inachukua muda mrefu sana kuweza kutengeneza hizi sheria. Kwa mfano tu sheria ya ndoa ambayo inaruhusu mtoto kuolewa, mtoto wa kike kuruhusu kuolewa. Ule ni ukatili pia, lakini mpaka tamko lishatoka katika mahakama ya rufani, lakini bado imekwama.
lakini bado imetosha. Nakushukuru sana Vincent.
Yeah. Kwa hiyo kati ya hayo nadhani yanaweza yakasaidia.
Nakushukuru sana Kajetan Vincent, mwanasheria na afisa wa sheria dawati la familia kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Asante sana Jamali Rwambo, kachero mstaafu,
Asante sana, asante sana.
kamanda wa polisi mstaafu, nakushukuru sana kwa maoni na ushauri wako katika Mizani ya Wiki.
Nashukuru.
Vicky Ntetema, mwandishi mwandamizi na mwita champion au kinara wa kufichua visa na mikasa ya mauaji ya watu wenye albino. Nakushukuru sana kuzungumza nasi kutoka London.
Asante sana Azam TV, asante Faraja kwa kunikaribisha.
Nakushukuru sana. Lakini pale Dodoma tumekuwa naye Fatma Taufik, mbunge wa viti maalum, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Fatma, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi pia katika Mizani ya Wiki.
Asante, asante, nashukuru sana na mengi tumeyachukua.
Nakushukuru sana. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Hii ni Mizani ya Wiki, nami ni Faraja Sendegia. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.